Kweli. Roho ndiye anayeshuhudia ya kwamba wewe umefanyika mshindi. Roho ndiye anayeshuhudia ya kwamba wale wamekuja kinyume chako umewashinda. Roho ndiye anayeshuhudia. Huwezi fanyika mshindi bila Roho. Andika mahali, huwezi fanyika mshindi bila Roho. Samsoni alikuwa anatembea na baba yake na mama yake wakienda kuangalia msichana mahali alikuwa anataka kuoa. Enda soma habari ya Samsoni. Wakati simba alimgurumia, Roho alimshukia kwa nguvu, ndiposa akaua simba. Ule mwanaume aliua simba akamrarua. Roho alimshukia kwa nguvu za kuua simba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufanyika mshindi pasipo Roho, basi sidhani. Bwana Yesu asifiwe. Au watakuwa wamekudanganya. Unajua kuna karata unachezwa, unafanywa mshindi lakini hujashinda. Ndio kesho wakugonge vizuri. Sasa wanakuonyesha umeshinda. Nilipitia mahali nikapata kale kanazungushwa hivi. Hii ndio sijui inaitwaje. Hii ndio farasi, hii sio farasi, hii ndio hii, hii ndio hii, hii ndio hii. Wanakuonyesha hii ndio inashinda. Kidogo kidogo kumbe kama wanakurushia tu kale katamaa ndio uwekelee pesa yako. Ukiwekelea unagongwangwa yote. Na hakuna mahali utawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachana na hiyo. Nasema kufanyika mshindi unaongozwa na Roho. Maana Roho anaona mbele. Roho anakuletea habari ya kesho ukiwa uko leo. Roho anakuletea habari ya huo mwezi mwingine ukiwa uko leo, anakuletea. Sasa uko na mtu mnapigana, lakini akienda kujipanga ushajua vile ambavyo atakuja amejipanga. Basi kwa nini usitambulikane mshindi? Kwa maana utakuwa umeshamjua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pasipo Roho kufanyika mshindi ni ngumu. You need the spirit of the Lord ukashinde. Bwana Yesu asifiwe. Soma Waefeso. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 12. Tusome hiyo. Mstari wa 12. Biblia inajua kushindana kupo. Waefeso 6. Tusome mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu ina maana hakuna siku utaishi bila kushindana. Sasa kama kuna siku utakaa hivi useme leo nataka nikae free, leo nataka nipumzike, nilalishe macho, leo nataka tu nikae starehe, basi njua adui yako hajalala, adui yako hajastarehe. Sababu Biblia inakuambia vizuri kushindana kwetu. Kwa hivyo kila wakati uko katika mashindano, uko katika mashindano, uko katika vita kila wakati. Tunasemanga kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha tele. Ni kweli. In fact, raha ni tele. Sababu kitu ya kwanza wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza umefanyika mshindi. Kitu ya kwanza umepewa Roho Mtakatifu. So umefanyika mshindi. Sasa kama wewe ni mshindi, mshindi anayo raha, mshindi ana furaha, mshindi anasherekea. Hakuna mshindi asherekee ati umeshinda na halafu ni kama wewe ndio umeshindwa. Hapana. Kwa Yesu kunafanyika raha kwa sababu kuna washindi. Na washindi, tabia yao ya mshindi, tabia ya mshindi ni kusherekea. Mwimbaji akasema tunasherekea ushindi wa Bwana, maana Yesu alishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema kushindana kwetu si kwa damu wala nyama, bali kuna wale ambao tunashindana na wao. Hatushindani kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako unashindana vipi? Uliza jirani yako unashindana vipi? Wewe ndio ule unasimama pale kwa barabara unangojea mwingine. Wacha nimngojee hapa akipita, nimsomee. Ajue mimi ni nani. Amekuja sana. Wacha nimngoje, anapitanga hapa kwa hii barabara, unasimama hapa unamtegea, wacha akuje. Oya, kuja hapa. Unampasha, unampasha, unampasha maneno vizuri. Maandiko yanasema kushindana kwetu sio kwa damu wala nyama. Unashindana na roho. Kuna mtu atakujilia. Kama una Roho Mtakatifu utatambua kuna kitu kinamwelekeza kwako. Roho atakuelekeza, kumbe huyu sio wewe, ni roho. Unaelewa, ni roho iko ndani yake inataka kuniletea kisirani. Ni roho iko ndani ya huyu inataka kuniletea mahangaiko. Ni roho iko ndani ya huyu inataka kukuweka katika kifungo. Unatambua, ukitambua unaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaondokea. Maana si vita zote za unagongwa unagonga. Mwingine anatoka na kisirani yake huko, napiga hatua moja, anapita na kisirani yake, because haubebi kushindana kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haubebi kushindana kwa mwili, unashindana kwa roho. Sasa maandiko yanasema tuvae silaha zote